Jana Young Africans walikwama katika makosa yapi ambayo imepelekea wao kufungwa goli tatu? Mimi nikitaja tu moja hapa la ambalo limesababisha goli la tatu.
Ni yale yale ambayo tunazungumza siku zote. Kwa bahati mbaya sometimes ukizungumza yale mapungufu watu wanaona kama unaionea Yanga, na wakati mwingine ukazungumza mapungufu yao ikiwa imeshinda, kwa hiyo mtu hakuelewi kwa sababu timu imeshinda.
Imeshinda.
Watu wengi ni result oriented, kwa hiyo ukimwambia Yanga imeshinda lakini ina mapungufu hapa na hapa na hapa, mtu anaona kama unaionea timu, lakini mapungufu ni yale yale. Nitaanza kulitaja moja baada ya lingine kama sehemu tu ya kuwakumbusha wachezaji, ya kuwakumbusha mashabiki wa Yanga, wanachama na viongozi pia.
Ya jingine,
Niliwahi kuzungumza siku moja hapa baada ya Job kupata majeraha, nikasema kwa wale mabeki wote wa Young Africans waliopo, pamoja na kwamba Job amezidiwa kimo na wale mabeki wengine wote waliopo pale, lakini hawana center back ambaye ni mzuri kucheza mipira ya juu kama Dickson Job. Kwa kipindi hiki ambacho wamepata injury, kama wapinzani wataitumia kama sehemu ya advantage wao mbele ya Young Africans, kwa maana kuishambulia Yanga kwa kutumia mipira ya juu, wanaweza kupata magoli kirahisi, kwa sababu kwa wale waliopo hakuna mwenye uwezo mzuri sana wa kucheza vizuri mipira ya juu kumzidi Dickson Job. Yaani licha ya kuwa na vimo vizuri, nyakati zote ambazo wamefanikiwa kucheza mipira ya juu ni bahati bahati tu, lakini ukiwashambulia mara tatu mara nne kwenye mipira ya juu, nakwambia utapata mabao hata zaidi ya moja kwenye ile safu ya ulinzi ya Young Africans.
licha ya kuwa na vimo vizuri.
Na ndio kitu ambacho Ibenge alikifanya. Umeelewa? Na angalia hata kwenye mechi kubwa mbili za dabi ambazo wamecheza, mara zote ambazo Simba walitumia cross walifanikiwa kufanya kitu kizuri. Kuna wakati walipata bao na kuna wakati mwingine walishindwa kupata bao kwa sababu ya labda tu mistake ndogo ndogo tu hizi, labda mpira umeruka umeenda target haikuwa nzuri na vitu kama hivyo. Kwa wanakuwa kwenye pressure fulani. Lakini angalia Ibenge jana alichokifanya. Wamefunga mabao mawili sio? Kwenye mipira ya juu. Lakini ilikuwa wafungwe bao la tatu. Kwenye kosa pia ambalo alifanya Ibrahim Bacca. Alienda kuruka mpira, yani ule mpira atakiwa ausubiri uruke, halafu ili ajue namna atakavyocheza. Yeye akaenda kuruka pasina kukadiria vizuri, ule mpira ukapita, ukamkuta Jean Gita. Kwa bahati wakati umemkuta Jean Gita, tayari alikuwa
Abuya
ameshafika Abuya. Akaenda kuweka pressure pale, akachukua ule mpira. Onichi pia kuna watu walikuwa wanaona kama ilipaswa kuwa foul, lakini
sio kwamba alimchezea madhambi.
ndo nasema sasa kwamba kuna watu wanaona kama alipaswa kucheza foul, lakini of course aliwini ule mpira kwanza.
Wewe umeona vipi
Yaani pamoja na kwamba alimgusa mtu, lakini cha kwanza aligusa mpira. Sasa kwenye maeneo kama yale unaangalia kwanza lengo lilikuwa ni nini, kucheza mpira. Tayari ameugusa mpira kabla ya kumgusa mtu. Kwa hiyo sikuona kama kulikuwa kuna foul ambayo ameicheza pale. Akawini kucheza ule mpira, lakini kwa mfano kama Duke Abuya angekuwa yuko mbali, manake angekuwa anaenda concede bao la tatu ambalo halikuwa la mpira wa juu, lakini ule mpira kwa sababu ulikuwa wa juu, ukaenda kudondoka kwenye eneo zuri, bado Ibrahim Bacca akashindwa kuucheza. Manake ni makosa mengine ya mipira ya juu ambayo angekuwa anaenda kuyafanya nani? Ibrahim Bacca, na angeenda kukonsida bao la tatu kwenye mipira ya juu. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zilikuwa zinaonekana kwa Young Africans, ila zipo timu ambazo kutokana na quality yao kuwa ya kawaida zilishindwa kutumia hiyo kama sehemu
kufaidika?
ya kufaidika na kuifunga Young Africans. Lakini Azam FC wametuonesha namna ambavyo wanaweza kuiadhibu Young Africans kwenye mipira ya juu pale ambapo Dickson Job hayupo. Lakini hata kwenye marking za kawaida, unajua Job ni mmoja wa wachezaji ambao kwanza anatumia akili kubwa sana kwenye kukaba. Yaani huwa mara nyingi haendi kichwa kichwa kwenye kukaba. Na mara nyingi amekuwa akipunguza makosa mengi ya Ibrahim Bacca, makosa mengi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Siku moja kwa tuzungumzia mechi ya ilikuwa mechi na Dodoma Jiji nakumbuka. Mechi ambayo walifungwa mabao matatu kwa ilikuwa 3-2, mnakumbuka ile mechi eh?
Mbili.
Tukawa tunakaa hapa nikaa nazungumzia kuhusiana na safu ya ulinzi ya Young Africans, namna ambavyo inakosa utulivu endapo safu yao ya kiungo inazidiwa. Yaani ukifanikiwa kuipita Yanga kwenye eneo la kiungo, ama beki wawili, aidha amecheza Bacca
Mwamnyeto.
na Mwamnyeto, au amecheza Mwamnyeto na Asinki, au Bacca na Asinki. Yaani huo wamekuwa wakifanya makosa mengi madogo madogo ambayo wapinzani wakiwa active zaidi ni rahisi kuyatumia hayo mapungufu na kwenda kupata mabao.
Tuliona ile mechi dhidi ya Dodoma Jiji, lakini tumeona jana, ukiachilia mbali kwenye ile mipira ya juu, lakini angalia namna tu ambao wazuri jana kwenye wachezaji 11 wa Azam FC ambao wameanza, ni wachezaji wawili tu wa kimataifa ambao walianza kwenye kikosi cha wachezaji 11. Alianza Yoro Diaby, alianza Jean Jacques Ngita. Wengine wote wachezaji 9 ni wachezaji wa ndani. Lakini bado Yanga alishindwa kufanya vizuri, pamoja na kwamba alikuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni kwenye kikosi kuliko Azam FC. Ukija sasa kukaa kufikiria kauli ya Julio, unagundua kwamba kuna ukweli ndani yake. Ila ukiamua sasa kuijadili kama shabiki wa Yanga au kama mtu mdau tu ambaye hujafikiria kitu, utaona kama Julio alifanyaje?
Aliwa disrespect
Aliwa disrespect wachezaji wa kimataifa ambao wanacheza Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo bado Yanga ina mapungufu ya wachezaji kutokuwa na morali ya kiupambanaji uwanjani. Kimbinu bado Yanga haiko vizuri sana. Huoni muundo wa timu Yanga ikiwa inajilinda kwamba inajilinda kwenye shape ya namna gani, lakini pia huoni muundo wa timu ikienda kushambulia kwamba inaenda kushambulia kwenye muundo wa namna gani.
Hiyo sasa linaweza likawa ni tatizo la mwalimu.
Of course ile tatizo la mwalimu ndo ninachokizungumza kwamba matatizo ya kimbinu. Sasa tunapozungumza mbinu ni matatizo ya nani?
Sasa ya mwalimu.
Ya benchi la ufundi.